Halmashauri ya Tanganyika pamoja na halmashauri nyingine za mkoa wa Katavi zimetakiwa kuongeza maeneo ya misitu ili mkoa huo uendelee kuwa kinara katika biashara ya kaboni. Wito huo umetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko katika kikao maalum cha viongozi wa mkoa wa Katavi kwa ajili ya kupata uelewa wa biashara ya hewa ya kaboni.
Wito wangu ni kuhakikisha kwamba mnaendelea kuongeza misitu mingine mingi zaidi. Najua kuna jitihada ambazo zilikuwa zimeanza. Katibu tawala, nikuagize tena, hakikisha halmashauri ya Tanganyika lakini pamoja na halmashauri nyingine zote zinaongeza misitu ili mkoa wetu wote uendelee kuwa kinara, uendelee kuwa mfano kwa kuongeza idadi ya maeneo ambayo yatakuwa yanafanya biashara ya hewa ukaa. Kwa hiyo hili jambo litekelezwe na kuhakikisha kwamba linakamilika kama tulivyokuwa tumekusudia kwenye vikao vya nyuma. Nitumie nafasi hii kuipongeza sana halmashauri ya Tanganyika, lakini pia kupongeza sana kamati ya usalama ya Tanganyika kwa namna ambavyo wote wamekuwa wakishiriki na kushirikiana kikamilifu katika utunzaji wa misitu na swala zima la biashara ya hewa ukaa. Halmashauri hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, imetupa heshima kubwa na imetupa hadhi kubwa katika nchi hii ya Tanzania. Kila mahali tukisimama tunajivunia utunzaji wa misitu na biashara ya hewa ukaa kwa sababu Tanganyika walifanya.
Akizungumza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Tanganyika Shaban Juma amesema mpaka sasa halmashauri hiyo imepokea wageni kutoka halmashauri zaidi ya 80 kwa ajili ya kupata mafunzo ya biashara hiyo, huku akisema kuwa tayari wameshaweka mikakati ya kuongeza maeneo ya misitu kwa ajili ya kunufaika na mradi huo.
Sisi kama halmashauri ya wilaya Tanganyika tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba biashara hii inaendelea vizuri, na mpaka sasa hivi tushapokea zaidi ya halmashauri 80 ambazo zimekuja kupata mafunzo katika eneo letu na kutembelea shughuli tunazozifanya. Lengo letu sisi tuna vijiji 8 sasa hivi, lakini katika lengo letu kuu tunataka tuongeze vijiji vingine 24 ili na vyenyewe viingie katika mradi huu ya miradi ya biashara hii ya carbon. Lakini pia tuna misitu ambayo sasa hivi katika hatua nzuri na tumefanya MOU au makubaliano ya awali kati yetu sisi halmashauri na Carbon Tanzania, ambapo tayari msitu wa Tongo East na Tongo West makubaliano hayo yamekamilika. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni biashara ya halmashauri na Carbon Tanzania. Biashara inayoendelea sasa hivi ni kati ya vijiji na Carbon Tanzania ambayo inasimamiwa na halmashauri.
Kwa upande wake, ofisa maliasili na uhifadhi wa mazingira wilaya ya Tanganyika Bruno Nicolaus amesema lengo la mafunzo hayo ni kujenga uelewa wa pamoja kwa viongozi hao, huku akisema kuwa mpaka sasa halmashauri hiyo imepokea zaidi ya bilioni 22 kama faida ya biashara hiyo tokea kuanzishwa kwake mwaka 2018.
Lengo ilikuwa ni kujenga uelewa wa pamoja. Hii biashara ni ngeni. Ni ngeni na wataalamu wengi na viongozi bado hawajaielewa vizuri. Kwa hili tuwe na uelewa pamoja, nilikuwa tukaona ni vizuri kamati ya usalama au vyombo vya kamati ya usalama ya wilaya na mkoa tuwape uelewa pamoja ili waweze kusimamia vizuri na kutuelekeza vizuri sisi wasaidizi wao katika kusimamia uhifadhi wa mazingira katika halmashauri ya Tanganyika.
Mimi ni Swaumu Katambo.